E bana, tunakwenda kuzungumza futiboli, tuko na MNOLELA mtu kabisa kabisa, tunakwenda kuzungumza yale yanayoendelea kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania, hasa Simba Sports Club kuelekea msimu mpya ambao umeanza na maneno maneno kidogo. Kaka kwema?
Kwema vipi ndugu yangu?
Shwari, pole na safari kwanza, umetoka Arusha ndo unafika
Arusha
Ngorongoro huko,
mimi sijatoka Arusha bwana. Mimi nimetoka Ngorongoro.
uko Ngorongoro.
Nimetoka na Iliza ya content.
Eliza content.
Ndo nimetoka nayo.
E bana, kwenye mitandao kumechafuka, maneno yamekuwa mengi. Murtaza Mangungu alifanya mkutano afu akaongea pia leo. Kinachoendelea Simba haswa ni nini? Bado zile chokochoko ambazo zipo zinaendelea ama kuna jambo lingine ambalo Watanzania pengine hawajui?
Simba bwana, kuna tatizo. Na tatizo la Simba unajua lipo muda mrefu sana. Sema tu lilikuwa bado halijafika muda wake wa kulipuka. Sasa jana ndio limelipuka. Ila sasa hapa ubaya ni nini? Unajua kuna wakati unaweza ukawa una haki, lakini haki yako ukaipoteza kwa the way ambavyo wewe umeiomba hiyo haki. Yaani hiyo ndio tatizo kubwa. Ya unaweza ukawa una haki, lakini hiyo haki yako umeiombaje? Mimi labda nimekuibia wewe. Wewe unatakiwa mimi unanipeleka polisi au unaenda kushtaki polisi. Lakini wewe ukinipiga mimi nilokuibia ukanizuru, umeelewa vizuri? Kesi inakuwa yako.
Nimefanya kosa,
Umeelewa vizuri? Lakini ungefuata tu taratibu ungepata haki yako. Sasa ndio hiyo ndio shida kubwa. Inawezekana ikawa labda Murtaza Mangungu ana hoja, umeelewa vizuri, lakini uwasilishaji na timing ndo tatizo. Unajua kipindi ambacho umeibuka huu mjadala sio muda sahihi, sijui tunaelewana. Simba sasa hivi wana swala la jezi, ndo trend ya Simba mpaka sasa. Simba ukiacha jezi, kitu kinachofuata mbele ni Simba Day. Ukitoka Simba Day, kinachofuata mbele mchezo wa dabi. Hivi vitu vyote ni muhimu ambavyo viongozi wanatakiwa wawe bize sana na vitu hivyo kwa sasa. Sasa wewe kiongozi mkubwa mwana Simba, kipindi ambacho timu inataka utulivu, wewe unaenda kuutoa huo utulivu. Sijui unaelewana. Nimeona kuna watu wanasema bwana kweli yuko sahihi, yuko sahihi ndiyo pengine. Lakini kwa muda gani? Timing yako, yani wewe kwa mfano umekurupua hili liloendelea sasa hivi. Wewe unafikiri sasa hivi kuna watu watawaza tena, wataanza kufikiria jezi tena sasa hivi? Sasa hivi watu wanafikiria tu huu mgogoro. Watu wanaifikiria hiyo Simba Day.
hawaifikiri tena.
Watu mchezo wa tarehe 12 wanaofikiria, kwa sababu sasa hivi wana Simba wengi wanaanza kuwa na hofu na mchezo wa tarehe 12. Wana sasa hii migogoro iliyokuwepo sisi tunaenda kufungwa kule. Umeelewa vizuri? Yaani watu wanaona tunaenda kufungwa sasa. Timu haipo pamoja, watu wameshaingia na mgogoro hapa katikati, na mechi zile lazima muwe kitu kimoja ili muweze kuzishinda. Sasa ndio watu nakuta unaanza kuwapa mashaka. Huyu kweli mwenzetu, mbona anatutia shaka? Umeelewa? Kwa hiyo mimi kuna timing ndo mimi pia nimeona hii shida ukiacha vitu vingine vyote.
Nimesikia kwenye mahojiano ya mwenyekiti Murtaza Mangungu anasema kuna dokumenti zilikuwepo zikionyesha Simba Sports Club imeuzwa. Yeye akafanya namna aliyofanya, akatumia ule wenyekiti wake, mambo yakakaa sawa. Watu wakarejelea kile ambacho alikifanya, alichokizungumza pia Mohamed Dewji kwenye interview yake, akasema miongoni mwa kitu ambacho amewahi kukinunua kwa thamani ni Simba Sports Club. Kwanza ilikuwa sawa kwa mwenyekiti kusema hayo, kulikuwepo na document inaonyesha Simba Sports imeuzwa, ama ilipaswa akae kimya na aendelee kufanya kile alichokifanya ndani ya uongozi?
Kwanza mimi sijajua kama ameongea hivyo yupo serious ya, kwa sababu timu ingekuwa imeuzwa manake watu wangejua. Watu wangejua kama Simba imeuzwa. Sasa sijajua alikuwa na maana ipi. Kama alikuwa anamaanisha kweli au anatania. Ila maana yake timu ile ya wanachama. Sasa timu ya wanachama inauzwaje bila wanachama? Sorry. Bila wanachama kujua au bila serikali pia kujua kupitia BMT. Kwa hiyo timu ya wanachama haiwezi kuuzwa kienyeji hata siku moja, lazima process zifuatwe, maanake watu wote wangejua kama Simba imeuzwa. Ila mimi ninachofahamu tu kwamba kuna nyakati tu Mo alikuwa anaikopesha tu Simba na alikuwa nafikiri kuna kwa kiasi kikubwa sana kama timu iko sana kama anaimiliki hivi, unakumbuka? Sasa nafikiri labda alimaanisha hivyo, lakini kuuzwa ile rasmi ya Simba haijawahi kuuzwa. Na we kama imeuzwa rasmi, we ana uwezo wote wa kufanya mambo eti irudishwe? Ana huo uwezo.
Tukiachilia hilo, mgogoro wa Simba unawagawa mashabiki pande mbili. Kwa mtazamo wako, kinachotokea ambacho pia watu hufikiria zaidi, nini haswa chanzo cha Simba kuingia kwenye mgogoro? Wapo watu wa upande wa bodi, lakini yupo kiongozi upande wa wanachama, lakini watu kila wakifikiri haswa ni nini ambacho kinawafanya Simba kiingie kwenye mgogoro?
Ni kuvimbiana tu, kutunishiana misuli. Kuvimbiana, kutunishana misuli, sababu kama ingefatwa katiba inavyosema hapa tunavyozungumza kusingekuwa na mgogoro wala kelele, kwa sababu ukiwasikia upande wa waliopinga huku tunasema upande wa bodi, si ndio? Huku upande wa bodi, si ndio, akina Magoli. Sasa wao walichosema ni kwamba ilitakiwa washirikishwe, umeelewa vizuri, ilitakiwa washirikishwe uwekezaji, umeelewa vizuri, kuna mambo haya, yani kwamba kuitishwa mkutano wa dharura ilibidi washirikishwe, pia kuchagua viongozi wa bodi ya wadhamini, umeelewa, wajumbe wa bodi ya wadhamini ilitakiwa pia washirikishwe.
kwamba kuna mambo haya,
Sasa wanasema hawakushirikishwa kwenye mkutano wa dharura, hawakushirikishwa kuita, yani kuchagua hao viongozi wa bodi nani wadhamini, umeelewa vizuri, au wajumbe hawakushirikishwa. Sasa inaonekana ni timu ambayo watu hawaelewani, yani kila mtu anafanya maamuzi yake binafsi. Sasa hata kama ndo nauli pepe, unawezekana ukawa una haki, lakini usipofuata katiba inavyosema watu watapita na gepu hilo hilo. Kwa hiyo inavyoonekana watu wamepita na gepu lile lile la kwamba bwana huyu mtu sisi katiba inasema inabidi atushirikishe, lakini hajatushirikisha, sababu ukiwasikia upande huku wa wadhamini wanasema sisi hatukushirikishwa. Umeelewa? Uwezo kuteua pia wajumbe wa wadhamini bila kuwashirikisha pia bodi ya wakurugenzi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima uwashirikishe kwenye kila eneo ambalo kwenye maamuzi yaliyotokea jana ilibidi nao washirikishwe, wajue nini kinachoendelea. Sasa kama wao wamekuja wamesema sisi hatujashirikishwa, hatujui, basi hiyo ni batili, lazima washirikishwe. Katiba inasema hivyo kabisa. Yaani huwezi tu wewe mwenyewe ukaamua ukafanya maamuzi yako, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mimi naona tu Simba kwamba wanazidi kujichanganya wenyewe siku hadi siku. Alafu kama kulikuwa kuna ulazima wa kufanya hivyo, kwa nini usifanye mapema? Ligi huko imeisha muda mrefu tu. Kwa nini usianze kuibua hizi mada make mpaka kufikia hapa sasa hivi tunavyozungumza, maana yake wangekuwa washaelewana. Lakini unazindua mada siku moja kutoka utambulisho wa jezi ambayo ndo kwa muda huu ibidi muipigie kelele, muuze siku chache kuelekea Simba Day, siku chache kuelekea mchezo mgumu wa ngao, ambapo hapa pote inabidi nyinyi muwe wamoja, muwe sawasawa ili muweze kufanikisha haya majambo yaende. Lakini sasa manake mtaingia kwenye mgogoro tu sasa hivi, mnaanza kuvutana wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku Yanga Day hiyo hapo, Simba Day hiyo hapo, dabi hiyo hapo, nategemea nini? Utachukua tena tano, utamlaumu nani tena? Wakati nyinyi wenyewe ndio mmeyatafuta. Umeelewa? Tena utapigwa tano pale, watu watakimbizana pale. Kwa hiyo nafikiri long timing ndo mimi naiona sana kwa mzee Murtaza ambayo ameifanya. Timing mbovu, ukiacha mambo yote haya ambayo ameyafanya.
Basi mimi nikushukuru sana.
Mimi pia ndugu yangu.